Community is an ethno-linguistic group found and located in Africa. The community is Semitic in nature as it comes from the intermarriages between the people of Sudan and the inhabitants of southern Egypt. The Nubian community are original inhabitants of the central Nile as they speak the Nubian language, which is a northern eastern Sudanic language. Zena Abdul confirms to us that there are around 100,000 Nubians living in the country as they were brought by the British imperialists as soldiers. Although given a place to stay by the British as a thank you for the work well done by the community, this slowly turned into a curse in disguise. This is because they lost their land Kibra as it was next to a capital, and hence a lot of other people flooded into the area in search of greener pastures. At first it was okay as their great-grandfathers became breadwinners as they became landlords in the area.
My name is Petra Mutembei, a student at Daystar University pursuing electronic media. I'm currently at Kibera, where we're doing a documentary on the Nubians in Kenya.
Naitwa Mariam Mohamed. Asante sana kunitembelea Kibera, hasa community of Kibera. Nimeishi hapa kwa muda mrefu kama 68 hivi. Nimezaliwa huku Kibera kwa nini Nubian community. Wazazi wangu pia walizaliwa huku lakini walifariki wote.
Pole kwa msiba.
Ah, asante sana. Shukuru. Kibera hapa kuna wenye kupika hizi maandazi. Mpaka sasa sijawacha. Unaona nazeeka kupika sambusa, chapati. Ukitaka pilau na kupikia unilipe uchukue, lakini sipikipiki hivi ya kuuza oda. Ukinipa oda na kupikia na kupa, unaenda kula.
The Nubian people were brought into Kenya as soldiers by the British imperialists in the 1800s without their consent. They play a vital role in the development of Kenya in the 1915 as the colonial government began categorizing Kenyan tribes and settling them into native reserves. Being denied a native reserve and unable to return to Sudan, the Nubians had nowhere to go. In 1917, the British designated 4,197 acres of land outside Nairobi for the Nubians to settle on, in which the Nubians named Kibra, which in actual sense means a land of forests. Up to until 2009, they were not included as a tribe on Kenyan census, but instead they were considered as other Kenyans or simply others. Kenyan Nubians have been defined as stateless people because of their identity being in question. They're without doubt one of the country's most invisible and underrepresented communities economically, socially, politically, and culturally. This is because they have been silent victims of discrimination, exclusion, and violation of human rights and fundamental freedoms for as long as they've been in Kenya. Nubians are still not represented in mainstream politics, and unanswered claims to land still rest at heart of the Nubian struggle for recognition and acceptance.
Yeah. Sasa vile sisi huwa tuna submit majina, vile wengine pia husubmit majina kukuwa nominated. Sasa unakuta jina zingine zitatoka, lakini ya Mnubi haitoki, hatuonekanagi pale, inakuwaga tu imeisha hivyo. Unaona, sasa tunashindwa ni kwa nini? As in, kama ni kusoma pia Wanubi wasomi wako huku, wamesoma mpaka ile level yenye serikali inataka. Hata wakati ikifika rais pengine anateua ma CS, hauwezi ukaona Mnubi hapo kabisa. Hata wale assistant minister huwezi, as in mimi sijaiona hata siku moja, and now I'm 37 years, sijaisikia kuna Mnubi minister, assistant minister, hizo hatujawahi. Mwisho wetu sisi huishaga kwa machiefs. Ingine ni kama hatujakuwa recognized vile. Kwa saa zingine kama mtoto amefikisha miaka 18, unataka kwenda kuchukua ID, kitambulisho, unakuta hao kabila ingine, wale wa Kenya wengine huwa hawafanyiwi vetting.
Vetting ya aina gani?
Kabla ya kutambuliwa rasmi tulikuwa tu, hizo tu, yani kupitia hiyo process ya vetting, as in ni kama wanataka kujua chifu wako ni nani, wazazi wako walikuja huku lini, unaona? Walizaliwa huku ama ni watu walikuja. Kwa Recognize, imagine kila kitu iliingia tu vizuri, tukawa tunaambiwa kujeni hata hizi manyumba zinaweza zikakuwa security, chukua loan vile unataka, unaona kila kitu tunaona iko sawa.
Kama Wanubi, mnahisi ni kama mmewakilishwa vizuri kwenye serikali au mnaona ni kama mmetengwa kutoka serikali ya Kenya?
Ya Wanubi hawajakuwa represented vizuri sana kwa sababu hatuna kiongozi pale kama Mnubi. As in ukiangalia jamii yote iko pale, kabila yote ya Kenya iko kwenye serikali, but unakuta hakuna Mnubi hata mmoja, sura ya Mnubi pale hakuna.
Recently, the Nubian people were recognized by the Kenyan government and therefore they were given land in Kibra. However, this land cannot be divided, bearing in mind that it's a metropolitan area and therefore other communities do live there. 5 years down the line, the community still does not have an original land as other communities represented in the country. We spoke to the leaders of the Nubian community and got their opinion as to why the land is not being segmented and what does this make them feel about the status of being recognized.
Wengi wenu huku mna vitambulisho vya kuonyesha nyinyi wa raia wa Kenya?
Sisi tuna vitambulisho za Kenya kabisa, vile ulizaliwa hapa, kila kitu tunaye. Hata hii huduma namba inaandikishwa, watu wanaandika kila kitu ya serikali tunaye sisi.
Hamjapata shida mkienda kuchukua?
Hakuna, manake tulizaliwa hapo. Ukiwa na birth certificate ile kistakabali ya hospitali unapewa, manake unaonyesha ulizaliwa Kenya.
Baada ya serikali kuwatambua rasmi, mnaona ni kama mmepokea maendeleo yoyote?
Tumetambulika kirasmi, lakini sasa kuna kuongojea na maendeleo ndio tunataka tu, mapato yamekuwa duni, tungeendelea. Sasa hata tukifungua pali ya biashara na si hatuja kuwa permanent ni ya kujenga, hatuwezi kuendelea. I mean ni rasmi, lakini hatujagawiwa vile watu gawiwa sasa.
Oh, hamjapatiwa kila mmoja yake yake.
Ndio kila mmoja yake yake. Inasemekana itajengwa mahali moja, si kila mtu yake yake. Kama kila mtu alikuwa anatarajiwa kujengewa, kila mtu angejengewa, lakini si kila mtu yake yake. Tunajengewa pamoja, kisha tunagawiwa kila mtu yake sasa.
Unaweza kunieleza jina Kibra ilitoka wapi au maana yake ni nini?
Maana ya Kibera, hii jina iliitwa Kibra ni msitu. Maana yake tulikuwa katikati msitu. Misitu anakuuliza unaenda wapi huko kwenye Kibira huko. Sasa wakaita Kibra.
Kwa sababu mlipopewa.
Maana yake tulikuwa tunaogopa kutembea usiku usiku, kulikuwa na wanyama kama fisi, simba, hizi sasa ziko Lang'ata huko. Sasa huwezi kutoka usiku, maana yake ya giza, msitu kuna giza na wanyama nao hatari wanatokezea.
The community celebrates its heritage in colorful ways as a way of keeping intact their culture, which is facing extinction due to metropolitan development. They have mouth-watering dishes, traditional artifacts, and even dance commonly known as Zidugua. The dance is commonly practiced by women alone.
Kwa majina kamili naitwa Abzed Osman, mkazi wa Kibra, asilia ya Kinubi.
Waweza kunieleza jina lako lina maana gani?
Kwa Kiarabu jina langu Abzed inamaanisha baba wa mafuta.
Na jina Osman?
Jina Osman nilirithi kwa ndugu ya mama yangu ambaye alipenda niitwe hivyo.
Weza kwa kifupi kunieleza kuhusu utamaduni wa Kinubi?
Utamaduni wa Kinubi inahusu Wanubi peke yake. Ukiona vazi yao.
Weza kunieleza kuhusu mavazi ya Kinubi?
Mavazi ya Kinubi ni tofauti na hizi za makabila zingine. Kuna kitu inaitwa wadi. Wadi ni tofauti juu Wanubi kwa maharusi zao ndo wanapenda kuvaa wadi.
Vyakula vya Kinubi vina tofauti yoyote na vyakula vya Kiislamu? Kwa maana tumeambiwa mna mengi yanayofanana.
Ukweli tunakuza utamaduni wetu, pia vyakula vyetu ni tofauti. Juu tuko na vyakula vyetu vyenye vyetu binafsi. Juu kama tuko na vyakula kama burusa, firinda ama kisira, hauwezi ipata kwa makabila zingine. So hii ni chakula yetu maalum na ni tofauti.
The Nubian people are predominantly Muslim and therefore they practice and follow all Sharia laws. Their women put on hijabs and even perform Ramadan as a community.